Huyo vipi?
Unapanga unachotaka wewe, siwezi, siwezi. Kibenteni,
Nafurahi kuona mguu wako unaimarika kila siku. Vipi, naweza nikakufanyia masaji?
Hapana mama.
Twizy, kwa nini unapenda kuniangalia kwa jicho la uadui wakati mimi ni mtu mwema kwako? Niruhusu basi.
Mama, yaani sijui nitumie lugha gani ili uweze kunielewa. Mimi sifurahi kabisa kukaa hapa ndani.
Twizy, kwani una shida gani?
Twizy, nimezunguka huko nje kote sijapata maziwa.
Ina maana maziwa kwenye friji yameisha?
Nilikuona choo kumbe dhahabu, tangu uondoke moyo napata tabu, naumwa.
Mai mdogo wangu, mimi kama kaka yako sipendezi sana na maisha unayoishi sasa hivi. Haina maana kama namuunga shangazi kwa kuozesha kwa mwanaume usiyemtaka, ila anazungumzia future yako. Dada yangu, we ni mzuri, inatakiwa upate mwanaume anajitambua, sio huyo Twizy.
Kaka, kwa nini kila siku ni swala la Twizy? Yaani ni Twizy, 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 Twizy. Kwa nini? Na mimi pia ni binadamu. Isitoshe nahitaji uhuru wangu wa kudate na mtu ambaye nampenda.
Unampenda mume wa mtu, kijana wa ovyo ambaye anaelewa hapa mtaani. Mdogo wangu, hauwazi maisha yako ya kesho, atakusaidia nini ule?
Kaka, naomba niende sokoni. Nikaemee nije kupika.
Kwa hiyo mimi Mai naongea unaletea dharau, si ndio?
Mimi sina maana hiyo. Kwa nini muda wote unamzungumzia Twizy? Yaani Twizy amekukaa kwenye mdomo wako. Kwa nini? Si alishapita hayo mambo?
Mai, leo unaona mimi nakupigia kelele, ila kuna siku utakuja kunielewa.
Nenda bwana, kila sehemu hamna amani. Hivi watu wapoje? Yaani mtu badala mwenyewe nichague mtu wa kunioa wananichagulia mtu. Kakaangu naye ambaye kupo inabidi asimame na mimi naye ndio hivyo. Twizy basi rudi.
Tangu uondoke moyo napata tabu, naumwa mapenzi.
kibenteni, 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 siwezi.
Hii hapa pesa kaka. Sijamkuta Mai.
Hujamkuta?
Nimejaribu kuwauliza watu wa karibu pale mtaani, nao hawafahamu walipoelekea.
Atakuwa ameenda wapi? Maana sio rahisi kwenda kukaa kwa kakake, kwa sababu tangia nilipokuwa na ukaribu na yule dada ni kama vile kakake alikuwa hapendi, kwa sababu hayuko sawa na kakake. Usikia kaka, naomba urudi pale mtaani, ikiwezekana kusaidia namba yake ya simu ili uweze kuwasiliana naye akwambie yuko wapi.
Lakini madam anaonekana kushtukia, sitaki apate mashaka zaidi.
Naomba urudi pale mtaani.
Kwa sasa inabidi tuwe makini. Wacha niende kwa heshima yako.
Atakuwa ameenda wapi?
Nilie vipi ili unisamee, niseme vipi ili ubaki nami, au sababu umenichoka, dharau zangu zinakutesa, uwepo wako furaha yangu mie, basi usifanye moyo wangu uumie, au tayari ushapata kimwari.
Lecho. Lecho. Vipi, mbona kama haupo sawa? Unadaiwa vikoba nini? Hebu niambie rafiki yangu. Mbona kuona kama una mawazo? Una tatizo?
Najaribu tu kufikiria. Tena nafikiria sana.
Kufikiria? Unafikiria nini shogangu?
Nikikwambia unaweza kuniamini?
Ah, mbona unanitisha? Hebu naomba uniambie unafikiria kitu gani?
Zai, Mai hajafa.
Hajafa? Hii inawezekanaje? Umemuona au?
Hapana, mimi sijamuona. Ila nina vitu viwili au vitatu ambavyo vinavyonisababishia kuamini kwamba Mai hajafa. Cha kwanza, si unamfahamu kakake Kobilo? Kama Mai angekufa asingeweza kukaa kimya. Na cha pili, Mai angekufa tusingeona ushahidi wa mazishi kweli?
Inawezekana. Kwa sababu kazi niliwapa vijana wawili na mmoja kwa sasa haonekani. Hata mawasiliano nao sina. Huu utakuwa ni mchezo. Huu ni mchezo.
Mimi hicho Zai kinanipa furaha sana. Mimi naomba Mai awe mzima, kwa sababu rafiki yangu, kwa ulioyafanya jela nilikuwa wakati wowote ipo miguuni kwako. Na ninavyoongea hivi usizani kama vile nakuunga mkono ili ukammalizie. Hii ni pona pona yako. Kaa nayo mbali.
Kibenteni, kibenteni.
Yaani namaanisha kaka yako sio mbakaji, mke wako alimsingizia.
Kwa hiyo mke wangu anacheza na akili zangu.
Jibu unalo leo. Anyway, nadhani kazi ulionituma nimeshaimaliza. Ni muda wa wewe kunilipa. Lemi, nimekusubiria siku nyingi sana. Unawaza nini sasa kuhusu mimi?
Sheila, kwa hiyo spidi ambayo unaenda nayo sasa hivi, mke wangu anaweza kashtukia.
Ah, Remi, nani alianza sasa? Yeye si ndiye alinikuta?
Tufanye kama tulivyokubaliana.
Sawa, nitaendelea kusubiri.
Madam, uliniahidi kwamba utaniambia ukweli niko hapa kwa sababu gani, na nimekuwa naona siku zinaenda tu. Unaweza ukaniambia sasa hivi?
Twiz, ulipata ajali mbaya sana. Niliamua kukusaidia. Isitoshe, niliogopa kukupeleka polisi. Walihitaji maelezo zaidi. Nilikuwa sina jinsi. Ili niepuke kesi, ilibidi nidanganye wewe ni mtu wangu.
Sawa, ajali ilishapita na namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri. Je, kama ikitokea ndugu yangu wote kaja hapa, unaweza kuniruhusu kuondoka?
Nitakuacha. Lakini vipi? Hujapenda maisha ya hapa? Kuna kitu gani labda nakosea? Niambie.
Nishachoshwa na wako shenzi, si bure, si bure, kamusha nifutaga niondoke zangu. Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi.
Nikibahatika sasa, ile siku naanza kazi tu, nitaenda kukuomba pesa, alafu nitakupangia.
Twizi bwana, kunipangia mimi tena, sio upange wewe.
Wewe kwanza, kwa sababu wewe ni mtoto wa kike.
Hello.
Halo,
Nani?
unaongea na mlinzi hapa. Nimetoka hapa, nimepewa namba na jirani. Nimeagizwa na Twizy, kuna mzigo kanipatia.
Nani? Twizi ndo kakutuma?
Twizy kanituma.
Uko wapi?
Niko hapa mtaani, nimeambiwa kwamba haupo.
ila kanikabidhi pesa nikuletee.
Basi sawa, nakuja sasa hivi.
Aya, fanya haraka basi.
Yuko wapi Twizy?
Twizy hayupo, lakini kaniagiza.
Lakini mimi na shida ya kuonana naye.
Nisikilize, kuna mzigo ameniagiza huu hapa. Ameniambia kaa nao.
Lakini nahitaji kuongea naye, nimuone tu. Kwani yuko wapi? Na anafanya nini mpaka sasa hivi?
Dada, nikifika nitampa simu uongee naye, lakini kuwa makini sana. Nahisi kuna mtu anakufuatilia.
Mpenzi, leo mi nataka ujue, yeah. Lazizi unanifanya niishi ni wewe. Mi nataka dunia ijue, venye nakupenda wewe, simuoni mwinginewe, moyo umeridhika nawe.
Hivi kweli mimi nimeingizwa chuo cha kike? Pesa nimetoa, Mai bado hajafa na Twizy hajarudi kwangu.
Hivi nilikuwa mpumbavu gani kuamini wale watu? Hela yangu ambayo naipata kwa uchungu na mategemeo ambayo nimeyategemea sijaweza kuyapata. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unipe njia na mwongozo katika hili, maana naona nishapoteza dira ya maisha yangu na hata sijui nifanyaje. Naomba mrudishe Twizy kwangu kipindi ambacho bado sijapoteza maisha, maana naona maisha yangu ni kama siku zangu za kuishi zinahesabika.
Eti nikae kimya nikikona na madanga, sio kweli. Muda mwingine wala tendani, sio kweli. Nifunge mdomo nisiseme kitu, sio kweli. Unapanga unachotaka wewe, siwezi, siwezi. Kibenteni, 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 siwezi. Kibenteni, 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 siwezi.